Kocha ndani kuna wachezaji, kwa hiyo wote lazima wakutane katikati ya barabara. Kwa hiyo kocha na namna yake ya kuwasaidia, kuwapa information zote, details zote ambazo wanatakiwa wachezaji wazipate, and then wachezaji kutekeleza kile ambacho kocha anachokihitaji. Full stop. Baada ya hapo kuna vitu ambavyo huwezi kucontrol, kwa sababu huwezi kucontrol siku hiyo mpinzani anaamka vipi, huwezi kucontrol matokeo. Wewe unachoweza kucontrol ni performance za wachezaji wako. Ambacho unaweza kucontrol kama kocha ni jinsi gani unavyowapa details wachezaji. Ambacho unaweza kucontrol kocha ni muundo ambao unautengeneza, and then baada ya hapo ni wachezaji, kwa sababu football is a game of players. Wachezaji ndo wanaoamua. Wewe kocha utafanya wachezaji ukifanya, lakini the bottom line ni kwamba wachezaji ndo wanao make decision uwanjani, hao ndo wanaofanya maamuzi. Kwa sasa hivi nafikiri confidence iko juu kwa wachezaji wa Simba, lakini pia unaona kocha anachojaribu kukifanya, kadri siku zinavyozidi kwenda ni graph ambayo inayopanda. Kadri siku zinavyozidi kwenda unaona idea zake zinaanza kuingia kwa wachezaji, kwa sababu ukitaka kujua idea zinaanza kueleweka ni kwamba licha ya kwamba kunakuwa na matumizi ya wachezaji tofauti tofauti, bado staili ya uchezaji inabaki ile ile. Ni rahisi sana ama inaweza kueleweka kwa kocha. Unaweza ukakuta aina fulani ya wachezaji anawatumia katika muundo huu, and then wachezaji fulani wakikosekana anabadilisha muundo mazima, kwamba labda hawa hawana sifa ya kutekeleza ama ya kukidhi hiki ambacho anachokihitaji. Lakini kwa Fadlu imekuwa ni kwamba hiki ndicho anachokihitaji, ambaye hawezi kufanya acheze, simple. Ambaye anaweza kufanya atacheza. Kwa hiyo kwa wachezaji sasa hivi nafikiri kila nikijaribu kukumbuka, yani sipati mchezaji ambaye bado hajacheza chini ya Fadlu katika kile kikosi cha Simba. I'm not so sure nani ajaribu kufikiria, labda Aishi.
Aishi.
Yes.
Peke yake, kwa sababu wengine wote hata kama hawaanzi kwa dakika zote wanatoka bench.
Ya, labda wengine labda waweza kutajia Feruzi, lakini siwajua golikipa ya kitambo, labda na Ayubu.
Ayubu.
Ayubu ni majeruhi.
Yes. Yes, kwa hiyo anaweza hata nafasi zenyewe ambazo za wachezaji ambao hawajatumika, unajua hata wakiwepo inakuwa ni ngumu sana yani kuona unabadilisha badilisha sana nafasi ya golikipa.
Magolikipa.
Lakini wale outfield players wale wengine wote, yani sijui mchezaji gani ambaye hajatumika.
Yeah.
Hata Hussein Kazi katoka kutumika juzi, Omari pia katoka kutumika juzi. Kwa hiyo I don't know, sijui wote kawatumia na katika ule
Na kuna muda tuli
Mashaka hadi kafunga goli kabisa.
yes, hadi Valentine pia ana magoli mawili Mashaka. Kwa hata ukiangalia na hao wote aliowatumia, sio kwamba amewatumia katika muundo tofauti, the same structure, vile vile mnavyohitaji kucheza ndivyo wanavyohitaji kucheza. Kwa wewe mchezaji, nitakupa maelekezo, nitakupa details zote, nitakusaidia nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Ni jukumu lako kwenda uwanjani na kuperform na kucheza katika ule muundo ninaohitaji. Kwa hiyo that's it, ni bonus kwake kwamba ni wachezaji wameanza kuelewa, kwa sababu ni rahisi sana nakwambia Wanaidi kubadilisha kile ambacho unaona, kwa sababu wachezaji wanatofautiana sifa. Kuna aina ya football ambayo labda inahitaji aina fulani ya mchezaji katika eneo fulani, and then mchezaji huyo akikosa hizo sifa inakuwa ni ngumu sana kuexecute hicho anachokihitaji. Lakini kwa Fadlu imekuwa tofauti kwamba hiki ndicho anachohitaji, kila mchezaji nitamsaidia, nitampa details na nini anachotakiwa ukifanya, na ni jukumu la mchezaji kutekeleza, kwa sababu hata wachezaji wanajua in case nisipofiti hapa mimi mmoja, haiwezekani kocha abadilishe kila kitu kwa ajili ya mimi mchezaji mmoja. Kwa ni either mimi ni adapt kwenye hiki kocha anachokihitaji, ama mwisho wa msimu ninaweza nikaonyeshewa mlango wa kutokea.